Sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Kwanza nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Leo ilikuwa siku ya kuandamana kifo cha Albert Ojwang. Albert Ojwang ni Mkenya na sisi tunataka kuungana kama vijana pamoja kuhakikisha kuwa Albert Ojwang amepata haki. Kuna watu wamekuwa wakijipiga kifua hii Kenya sana, hatu oh, bila baba kusema hakuna maandamano. My friend, imefanyika ijafanyika? Si imefanyika? Kuna mtu tumetoa pumzi saa hii, tumetoa mtu pumzi saa hii, hata akiongea hakuna impact iko. Aende huko nyumbani, sijui ni Siaya ama ni Kisumu, aende huko nyumbani apumzike. Saa hii sisi tunataka kudili na Rais William Samoei Ruto. Na rais, wacha nikuambie, hii ilikuwa zoezi warm up. Tunapanga ile kubwa na tutakudiscipline. Leo ilikuwa tu tunafanya warm up, na mtaka kuambia vijana tukue pamoja. Wale watu wanasema watu wako na broad based government, na hao ndio wanapigwa risasi hapa. Si hao ndio wamepigwa risasi? Si tunawasaidia maandamano? Mtu anasimama hapa anasema tuko hapo ndani na mnauawa. Mimi nataka kusema hivi, kwanza vijana wa Nyanza tuko pamoja, ingawaja mimi kuna mtu amesimama hapa akasema ati Waluya ati oh, wanatupembelezanga sisi. Sisi hatutaki ushemeji yenyu. In fact sisi tuko na makazini. Kazini wetu ni Mkikuyu, Mkamba, Mmeru, Mkisii, Mswahili. Ule mwingine ajipange na kazini yake Mkalenjin. Na leo ndiye itakuwa siku ya mwisho sisi kuelect Mkalenjin tena. Hatutakubali tena nchi hii kuruliwa na Mkale. Sisi tumeona hawa watu wanafanana, hatuwezi kuwa tunaendelea kuuawa. Mimi nimeambia rais, ikuaje kuwa Ong'ondo Were aliuawa ikachukua 24 hours kushika wale watu ambao walifanya mauaji? Inakuwaje Albert Ochieng ameuawa? Imagine 24 hours imeisha, 42 hours imeisha, hakuna mtu amechukuliwa. Sisi tunataka kuambia huyu Langat aende nyumbani, na huyu wa kusimamia IG huyu anaitwa Amin. Hawa watu ndio waliua huyu kijana, waachane na OCS. OCS hakuchukua gari yoyote akaenda mpaka Homa Bay kushika Albert. Wanaekelea OCS ili Langat aweze kuachiliwa. Na huyu Amin huyu, yeye au ma CID wanafanya kazi chini yake. Yeye ndiye alipeana amri waende kuchukuliwa, na mtu mwenye alimwambia ni Langat. So sisi tunataka haki, na kama haki itapatikana, mimi naambia rais, we are going to put, hakuna biashara itaendelea town, biashara yote itafungwa mpaka vile Ojwang atapata haki yake. Hatutakubali vijana kuuawa hii Kenya. Saa hii enough is enough, Mr. President. We are telling you enough is enough. We are going to show you that we are together as young people, and we are going to show you that we are going to discipline you. Sisi hatuwezi uawa kila siku. Kwani who is Langat? Who is Amin? Ati hao ndio wanatuua. Alafu unajua rais anafanya kazi na Langat na anafanya kazi na Amin. Yeye kwanza ndiye anatumana. Huyu William Ruto huyu anajua ile kitu imefanyika. Sasa tukuje kutupembeleza hapa. Sisi rais tunatengeneza ile kubwa na tunafunga biashara yote town, matatu yote sionekane town, tuhakikishe kuwa Albert amepata haki. Albert sio Mluya, Albert ni Mjaluo, lakini sisi wote kama Wakenya tunaungana pamoja ili tupate haki. Asanteni sana.
Bwana wa huo. Kwanza siku mingi sijaongea bwana.